Ya ufisadi. Grace Ng'ang'a, KTN News, Nairobi.
Naam, na kundi moja la kina mama katika kaunti ya Pokot Magharibi limeamua kujihusisha na ufugaji wa mbuzi wa maziwa kama njia moja kukabiliana na balaa njaa na wizi wa mifugo katika maeneo hayo. Kando na kuhifadhi mazingira asilia, mbuzi hao wamebadili mustakabali wao katika maeneo hayo. Elvis Kosgei na maelezo zaidi.
Lucy Lokile ni mwanachama wa kundi la kina mama la Kocheran. Hata hivyo, wanapata mafunzo kabambe ili kutumia mbinu za kisasa katika kuboresha mapato na kuzidisha kiwango cha maziwa.
Lakini kwa mbuzi hawa sina mambo mengi, niko na lishe, niko na mahali ninawapeleka, si wakati chochote, nawapa chumvi na nawaosha na kuwapeleka kwenye malisho.
We are working to build the resilience of the pastoralists for enhanced livelihoods.
Shirika la ustawishaji wa maendeleo la Kianglikana katika eneo la kaskazini mwa bonde la Ufa limetoa wito kwa wakulima kuhifadhi mazingira.
Kunywa hiyo maziwa ya ambayo iko na nini sana, iko na nutrient sana na iko na nguvu, si kama ya ng'ombe. Iko na nguvu sana, ukiweka chai kidogo ama unachamsha na watoto wanakunywa.
And they are well prepared first to face this crisis that they face on a common day, and they are empowered enough that they have something in their pocket. And they also, while they are doing all this, they are fighting climate change. They are adapting, because now where we are, we cannot say we can mitigate climate change. We can only learn to live with what is there.
Miche asilia na ya kisasa vilevile hutumika kuhifadhi mazingira na kutoa dawa mjarabu kwa mabadiliko ya tabia nchi.
Tumekuja kutufunza na tumepanda hizi miti. Wakati tutapanda ndio mvua itakuwa karibu sasa sisi kupata vyakula vya ng'ombe hata ya mbuzi. Sasa tuko na mbuzi, tukipeleka hii mbuzi tunakata hii miti ingine ile tunatumia kuni na hii matawi tunapatia mbuzi yetu au ng'ombe.
Bigger picture of this tree nursery was to help the women to reclaim their water towers where they used to fetch water in the years back. But as we were intervening, we discovered that the water towers had dried up. That's why this project will address that issue. The trees will be planted along the water towers. It will also be planted in the homestead to do agroforestry.
Kupitia uhifadhi wa mazingira na ufugaji wa mbuzi, makundi haya ya kina mama ya Monmon na lile la Kocheran wanaamini watabadili sura ya eneo hili kwa ajili ya maisha bora. Elvis Kosgei, KTN News, katika kaunti ya Pokot Magharibi.
Na mwaka 2023 ulishuhudia historia ya pekee kwenye ulingo wa elimu ambapo mtihani wa KCPE ulifikia